Waheshimiwa wabunge, naomba tu tuendelee na Wizara ya Kilimo kwa sababu ya muda, lakini nazo taarifa kwa vile swali hili linahusu mabarabara kwamba baadhi ya waheshimiwa wabunge wanakuja bungeni kwa usafiri ule mzuri kabisa wa wananchi, usafiri wa bodaboda, na kurudi kwa usafiri wa bodaboda. Ni usafiri mzuri, sina shida nao, lakini basi nawaomba umakini na kuwa na uhakika wa huyo dereva wa bodaboda, maana kupatikana kwenu jamani kwa gharama kubwa. Nadhani mmenisoma. Nashukuru sana. Pia ni vizuri kuelewa wananchi wako kuona huko watatafsiri vipi. Tunaendelea na Wizara ya Kilimo. Swali la Mheshimiwa Anatropia Rwehikila Theonest.
Kwa niaba ya wananchi.
Pamoja na Kyerwa kuwa na wakulima wengi wa kahawa, bado soko linakuwa gumu. Je, ni lini serikali itafikiria kubadilisha mfumo wa ununuzi wa kahawa kwa wakulima? Swali ni limeelekezwa Wizara ya Kilimo na naibu waziri ni Hussein Bashe anaenda kulipatia majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo naomba kujibu swali la Mheshimiwa Anatropia Lwehikila,
Hebu angalia, kuna Innocent Bilakwate ataka swali namba ngapi?
mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo.
Kwa haraka haraka hapo ulipokaa.
Mheshimiwa Spika, uzalishaji wa kahawa umeongezeka kutoka tani 47,000 kwa mwaka 2016 mpaka tani 59,000 kwa mwaka 2019-20. Aidha, katika msimu wa 2021 lengo la uzalishaji ni tani 70,000 za kahawa safi, ambapo hadi kufikia Machi uzalishaji umefika tani 67,676 sawa na asilimia 96.7 ya lengo. Kati ya hizo mkoa wa Kagera pekee unazalisha tani 39,667 ambao ni sawa na asilimia 58.8 ya uzalishaji wa nchi nzima, na wilaya ya Kyerwa inazalisha tani 19,000 kati ya tani 39,000 zinazozalishwa na mkoa wa Kagera. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2021 mifumo ya masoko inayotumika ni soko la awali, mnada wa soko la moja kwa moja. Katika mifumo yote wakulima hukusanya kahawa yao kupitia vyama vya ushirika. Mifumo hiyo inalenga kuondoa biashara ya kahawa isiyo rasmi inayotumiwa na walanguzi maarufu kwa majina ya Butura, Njemke au Katakichwa kwenye mikoa mingine ikiwemo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Mheshimiwa Spika, katika msimu wa 2021 tani 67,000 zilizozalishwa tayari zimeuzwa kufikia Machi 20 mwaka 2021. Tani 20,000 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 53 sawa na asilimia 30 ya mauzo yote zimeuzwa kwa njia ya mnada. Kadhalika, kufikia Machi mwaka huu jumla ya tani 47,000 zenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 79 sawa na asilimia 69 ya kahawa yote iliyouzwa imeuzwa kwa njia ya minada. Mheshimiwa Spika, serikali kwa sasa inaamini mifumo ya masoko inayotumika ni mizuri na itaendelea kuboreshwa kulingana na mahitaji yanavyojitokeza ili kuhakikisha wakulima wanapata masoko ya uhakika na yanayotoa bei nzuri. Hatua zinazoendelea kuchukuliwa kwa sasa ni kuimarisha bei ya kahawa kwa kuongeza ubora kuanzia shambani hadi sokoni, kuongeza tija ili wakulima waongeze kipato na kuimarisha vyama vya ushirika. Hatua nyingine ni kuendeleza viwanda vya ndani vya kuongeza thamani na kutafuta masoko mapya ikiwemo kuingia mikataba na nchi au wanunuzi wenye uhitaji mkubwa.